Ambacho kimetuleta hapa kuwajengea uwezo wa uwezeshaji wa kitaifa kuhusu elimu ya malezi na uzazi kwa vijana balehe hapa nchini. Wizara yetu itaendelea kutoa mafunzo haya yatakayochochea mabadiliko ya fikra za wazazi na walezi katika kujenga jamii ya watoto wenye malezi bora, maadili yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu washiriki, tumekutana hapa kwa lengo la kujengeana uwezo kuhusu, kama nilivyosema, elimu ya malezi ya uzazi kwa vijana balehe. Kama tunafahamu kuwa elimu ya malezi inaanza kwenye familia, ambapo familia ni chanzo cha jamii yoyote ile duniani, kwa sababu kila mmoja wetu amezaliwa na amekulia kwenye taasisi hii muhimu katika jamii. Wote tunatambua kuwa sasa hivi tumekuwa na changamoto sana ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, ambao unaonekana na matumizi mabaya au yasiyofaa ya teknolojia ya TEHAMA, mwingiliano wa mila na desturi za kimataifa mbalimbali ambazo baadhi zimechangia mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia hivi sasa. Changamoto hizo husababisha wazazi au walezi wengi kutojua njia sahihi ya kuwalea watoto, ukiachilia changamoto za kukosa muda wa kutosha wa malezi ya watoto, ambapo inasababisha watoto wengi kutopata mahitaji yao ya msingi kama vile lishe bora, huduma za afya hasa kwa wakati stahili na kukosa elimu bora. Lakini malengo makubwa sana ambayo yametuleta hapa yako sita. Kwanza, kupata mbinu mbalimbali zitakazowawezesha kufikia jamii zetu kuanzia ngazi ya kaya pamoja na wadau muhimu katika malezi ya watoto wakiwemo viongozi wa dini, wazee wa mila na vyombo vya habari. Lengo letu la pili, kupata elimu ya mnyororo chanya wa malezi ya watoto kuanzia kipindi cha utungaji wa mimba mpaka vijana balehe kupitia nguzo kuu tatu zilizoainishwa katika mwongozo wetu wa wajibu wa wazazi na walezi katika malezi na matunzo ya watoto na familia, ambazo nguzo hizo ni jali, linda na zungumza naye. Tukio la tatu, kuandaliwa kwa mpango kazi wa mikoa tunayotoka. Kama tunavyojua hapa tuko mikoa mitatu, kuna mkoa wa Morogoro, Singida na Dodoma. Kwa hiyo tutaandaa mpango kazi wa hiyo mikoa mitatu kuhusu utekelezaji wa mwongozo wa wajibu wa wazazi na walezi katika malezi na matunzo ya watoto na familia. Lengo letu la nne, kupata elimu ya ukimwi na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana balehe. Lengo letu la tano, tunatamani baada ya haya mafunzo mkawe mabalozi wa kuibeba ajenda hii katika maeneo yenu ya kazi kwa kuhakikisha mnatenga rasilimali zitakazowezesha kufikisha ajenda hii kwa wazazi na walezi na kuwezesha mabadiliko chanya ya malezi ikiwemo maadili yanayozingatia miiko. Lengo letu la mwisho ambao ni la sita, kuboresha ukusanyaji na utunzaji wa taarifa za afua za malezi zinazotekelezwa katika maeneo yenu kupitia vyanzo vya ukusanyaji wa taarifa.